Pigie makofi wana Hosanna Praise. Mbarikiwe sana, nitawarejesha tena hapo baadaye. Naomba mrejee mkakae, alafu tutawarejesha tena atakapofika saa dakika 15 zikiisha nitawaita tena. Sasa haya yalikuwa ni makofi ya Hosanna Praise. Haya yalikuwa ni makofi ya Hosanna Praise. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Glory, glory. Hey! Oh, utukufu wa Mungu. Oh. Can I prophesy?
Hey, mama, yeah. Makofi ya juu kwa Yesu. Twende. Wa, wa, wa.
Hey. Hallelujah. Hey. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. Nara. Woo! Jesus. You fill my world completely. Yeah. Say, we say, what shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. For he has done so very much for me. Come on, somebody testify. What shall I to Jehovah? Say, for he has, for he has, for he has, for he has. Yeah. Say,
One more time, one more time. Yes. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Oh, what shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Kama una moyo wa shukrani mwambie Bwana nara nara na reke lemo. Say nara nara. Say oh. Okay, let's come down. Everybody.
Say.
Hakuna kama wewe. Inua sauti yako.
Na, na, no,
Kwa mara ya mwisho mwambie Bwana asante, ili shukrani sasa. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Ndio maombi makubwa ambayo Bwana anategemea kutoka kwako. Say. What shall I render? To Jehovah. For he Wote mwimbie Bwana, mwambie Bwana sifa hizi zikapate kuwa manukato mbele zako. Amen. Amen. Hallelujah.
Kuzungumza kwanza.
Kwa nini usianze wewe?
Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafurahi kuwaona, jambo la kwanza, lakini jambo la pili, mwambie jirani yako Jembe Gospel tumeanza safari, si ndio? Lengo letu wa Mwanza unakuwa. Mwanza imekuwa kama hakuna mziki, hasa mziki wa live. Wakatupa support. Tumeanza season 1, season 2, season 3 itafata. Asante sana kwa Hosana Praise kwa ushirikiano mzuri na Jembe Gospel ili kuweza kulifanikisha tamasha hili. Asante Pastor Panta, umekuwa na sisi hapa jana usiku tunafunga sound. Asante Bishop Irene, mama yangu mzazi, amekuwa akiniombea, amekuwa akitupa support. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, tunawaona tunafurahi. Hakuna kitu kizuri kama unafanya jambo alafu mtu anakwambia songa mbele. Umeona eh? Kwa hiyo kipindi chetu cha Jembe Gospel kila Jumapili saa 1 asubuhi mpaka saa 4 tuko pale tunamtukuza Mungu studio. Sisi ibada yetu tunaianzaga studio alafu ndo tunaenda kanisani. Kwa hiyo waimbaji wote karibuni sana, leta nyimbo zako, tutapiga bure, ndo tumeanza safari hivyo. Amen. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Mi moja kati ya siku ambazo nimebarikiwa mpaka ikafika kipindi najiona kama yani ni mdogo zaidi ya chumvi, sukari, yani kile kipande kile, si ndio? Ni siku ya leo. Niseme kwamba nimekaa tokea mwanzo mpaka sasa hivi, kila kinachoendelea kufanyika katika jukwaa hapa kimenipa baraka sana. Asante sana brother pale, uliimba vizuri sana wakati ule, umebariki sana. Asante sana kwa do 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 do. Man. Asante sana kwa kwaya yetu nzuri, vile vile kwa kila mmoja ambaye ameweza kuthubutu kuwepo katika shughuli hii. Maono yetu yameshazungumzwa, lakini kuna kitu kikubwa cha msingi ambacho ndani yake kipo. Waimbaji kutoka Mwanza hawaaminiki, kisa tu watu wamejenga kitu vichwani mwao, lakini tumeamua kuingia ndani chumbani tukajifungia kuonyesha hiki kidogo tulicho nacho. Kesho kutwa tunakwenda kufanya kikubwa katika eneo ambalo ni la wazi, ambalo kila mmoja atajua kitu gani ambacho tunamaanisha. Sitaki kuzungumza maneno mengi kwa sababu muda wetu haturuhusu, na vile vile kwaya inataka kufanya kile kikubwa cha msingi. MC, kazi kwako.
Okay, asante sana. Makofi kwa Jembe Gospel. Mama, nafikiri ungekuja ukanena jambo. Naomba praise kama mnaweza mkakaa nyinyi wana wa madhabahuni ili na Pastor Panta. Mnaweza tu hata mkakaa hapo madhabahuni ili msichoke. Mama pamoja Pastor Panta na wachungaji walioko hapa mbele mweze kuweka mikono kwa timu ya Jembe Gospel na uongozi wa Jembe FM kwa pamoja, Mansuri pamoja na Adolf GSengo na Adolf Nzwalla. Maombi yanahitajika kwa watumishi wako kwenye media. Mimi pia ni mtu wa media. Hawa watu Albert GSengo pamoja na Adolf Nzwalla nimekuwa nao karibu sana. Hawa ndio wamenifundisha kazi mimi. Yaani unavyoona nafanya hapa inaweza wao wasijue. Hawa ndio wamenifundisha kazi ile ya mic hii hapa pia na yenyewe imekuwa nyongeza. Sasa wanahitaji kutiwa moyo. Kama kuna sehemu wanakosea, nawasaidia na warekebisha. Amen. Maombi kwao, alafu tutakuwa tunamaliza. Yeah, Kapita Far kwenye madhabahu.
Haleluya. Naomba niseme neno kidogo kwa uongozi mzima wa Jembe FM. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwainua. Nataka nikwambie hivi, mpaka tumemaliza hili tamasha, ngome zote za ibilisi zinaenda kuanguka. Mtaondoka mkiwa mmejaa nguvu, uweza na mamlaka ya kimungu kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Tamasha hili si bure. Mungu anayo sababu katika maisha yako. Mungu anayo sababu katika ndoa yako. Mungu anayo sababu katika kazi unayofanya. Umaskini utakwenda kuanguka kwa Fanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya uongozi wa Jembe FM. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ushirikiano huu wa tofauti ambao Bwana haujawahi kutokea katika jiji la Mwanza. Asante kwa sababu watumishi wako waimbaji wamepata mahali sasa pa kumtukuza Mungu na kufanya yale ambayo Mungu umeyakusudia katika maisha ya watu wa jiji la Mwanza na hatimaye hata nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Baba, ninakushukuru kwa sababu hutawapungukia, utawaongezea Mungu, utafungua milango mashariki, kaskazini na kusini, ili Bwana injili ikasonge mbele. Bariki ndoa zao, bariki watoto wao, bariki kazi wanaoifanya, bariki mkurugenzi. Bwana Yesu ukaonekane, kwa sababu wewe ni mwema. Tunawakabidhi mikononi mwako sasa katika jina lenye uweza la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Waimbaji wote ambao mmeimba, Mungu awabariki sana. Mlipendeza kupita kawaida. Lazima jiji la Mwanza lipinduke. Haleluya. Kama Paulo na Sila, milango ya gereza iliachia. Nataka nikwambie jiji la Mwanza linaenda kufunguliwa sasa kwa njia ya nyimbo na mahubiri na kila jambo litakalomsifu Mungu katika maisha yetu. Amen.
Amen. Pastor Panta, tamka neno kwa sekunde tu. Mama amezungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, nami nipo katikati yao, ombeni lolote mtafanyaje? Hatujakusanyika kwa jina la chama chochote, tumekusanyika kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Wewe ambaye ulikuja ukitarajia Bwana kufanya jambo kwenye maisha yako, ninaamini unaondoka mahali hapa ukiwa mshindi, ukiwa umeponywa, ukiwa umejengwa, ukiwa umeinuliwa. Endelea kumtukuza Bwana kwenye maisha yako. Mungu awabariki Jembe FM, nazidi kuwainua. Amen.
Amen. Asante. Makofi wakati pia Jembe Gospel, Jembe, timu ya Jembe FM wakati unaondoka. Edward Sabibi, mtumishi wa Bwana, sadaka yenu hii najua mmetoka mbali kweli kweli kweli. Sadaka yenu watumishi wa Bwana. Au umesahau mtumishi, tuliwatunza hapa wakati mnatuhudumia. Kwa hivyo sitaki niwe Yuda. Hizi pesa Bwana. Unajua mambo unaweza ukageuka Yuda hapa hapa madhabahu, utashangaa watu hawakuiti tena kuwa MC kwenye matukio kama haya kwa sababu ya tabia za Yuda. Jamani, tunaenda mwisho. Hebu naomba tusimame sasa. Naomba tusimame kwa kufika siku ya leo. Mwambie MC ana yafuatayo ya kuzungumza halafu tunafunga. Suluvazi yuko wapi? Njoo hapa mama.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Suruvazi, ninahusika na ubunifu wa mavazi ya kike na ya kiume. Kwa kontakti zangu unaweza ukazikuta Instagram. Hawa wote waliovaa hapa nimewavalisha mimi pamoja na Brother GSengo na wote. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia. Karibuni Suruvazi, tunapatikana Nyakato Junction. Asante.
Asante. Ukihitaji namba, hairuhusiwi kuitoa namba madhabahuni hapa. Nimemzuia kama MC. Ukihitaji namba baada ya wakimaliza kuhudumu unaweza ukamwona, nipatie namba nitengeneze suti ya ukweli kwenye harusi yangu. Au vipi? Unamwomba. Mimi naitwa MC Brother P ama Msaka Vipaji. Ukiingia Instagram na mimi anatumia inaitwa Msaka Vipaji TZ. Bwana, tunahusika kuinua vipawa vidogo na vile vikubwa kwa ajili ya utumishi na utukufu wa Bwana. Hebu piga makofi kwa hilo.
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya neema pekee ambayo ametupa sisi sote, lakini imempendeza Mungu zaidi leo tuna mtumishi wa Mungu Pastor George, ni rafiki yangu, tumefahamiana kwa muda mrefu tukiwa wadogo, toka tukiwa masomoni, kwenye masomo yetu ya uchungaji tumekuwa marafiki, lakini ilimpendeza Mungu wiki hii akawa ametutembelea Mwanza, tulikuwepo naye kanisani. Ningetamani asimame hata wasalimie. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, church. Amen. My name is Pastor George Njora, as you have heard from Pastor Panta.
Jina lake anaitwa Pastor kama alivyotaja.
Thank you.
Asante.
Amen.
And he has been blessing to me.
Amefanyika baraka sana Pastor Panta kwake.
Actually, let me tell you something.
Ngoja kuambie kitu.
In this town of Mwanza, you got a pastor.
Katika mji huu wa Mwanza umepata mchungaji.
Him, he has a word.
Pastor Panta ana neno, analo neno.
And he is going to change your life.
Na neno hilo linaweza badilisha maisha yako.
Amen. We have been there at Ukumbi wa Vijana Center.
Yeah.
Yeah. Unajua sasa nimejua Kiswahili
Kiswahili ongezea, endelea sasa.
Good. Amen. Hallelujah. So I was so much blessed by the, we call it the worship experience in our nation. We call it worship experience. Lakini hapa ninasikia mnaita tamasha.
Amebarikiwa tamasha.
Ah, good.
Yeah.
Amen. So
Amebarikiwa na hiki kilichofanyika hapa. Sisi tunaita tamasha, sijui kwa wanahitaji.
I am so blessed by everyone that has presented the worship. I was so much blessed.
Amebarikiwa na kila mmoja aliyehusika katika tukio hili ya leo.
I'm trusting God next time I'll be here when you shall be having the concert again.
Anaondoka wiki ijayo, atarudi tena hapa wakati ujao.
No, I'm saying, I hope the next time you shall be having this concert,
Anatumaini wakati ujao tutakapokuwa na tamasha kama hili,
I hope I'll be here.
anaamini atakuwepo, atashiriki.
Amen. So God bless you so much, Mwanza. I love you so much.
Anawapenda kwa kweli wana Mwanza.
Amen. Thank you so much. God bless you.